Yes, bana, hatimaye wekundu Msimbazi Simba Sports Club ndoa yao na CEO mpya ambayo walimtangaza siku za hivi karibuni, takriban miezi mitatu, imetamatika kutoka pale nchini Rwanda. Alichukua mikoba ya CEO ambayo waliachana naye Imani Kajura, lakini na yeye ni kama ameshindwa kufikisha Simba Sports Club katika yale matarajio ambayo wao walikuwa wanaona kwamba sasa huyu anayekuja anakwenda kuyatimiza yale ambayo alishindwa kutimiza kwa Imani Kajura. Si mwingine, ni taarifa rasmi kutoka kwa Simba Sports Club ikimuhusu CEO mpya na CEO ambayo wameachana naye. Naomba kunukuu taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Simba Sports Club, inasema kwamba tunapenda kutaarifu umma kuwa klabu ya Simba Sports Club imefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na ndugu Francos Regis ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunamshukuru Mr. Regis kwa kipindi alichohudumu katika klabu yetu. Bodi imefanya uteuzi wa Bi Zubeda Hassan Sakuru kama kaimu mkurugenzi mtendaji mkuu. Bi Zubeda yupo mbioni kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uvamivu. Ana shahada mbili za uzamili katika utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Warwick Uingereza na Chuo Kikuu cha Mzumbe Tanzania. Pia ana shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Bi Zubeda amefanya kazi kama meneja miradi wa Simba Sports Club akimsaidia Bwana Kajura kuhusu mchakato wa kutengeneza sera na ushauri wa masuala ya kiutendaji. Taarifa, tafadhali ungana nasi kumtakia heri Regis na kumkaribisha Zubeda katika klabu ya Simba Sports Club. Simba nguvu moja. Ni kwa heri kwa Francos Regis na ni karibu kwa Zubeda Sakuru. B akikaribishwa kama mtendaji mkuu wa Simba Sports Club akichukua nafasi hiyo ya Francos Regis ambaye Simba Sports Club ndoa yake na yeye imeishia hapo. Kumbuka alikuja kuchukua nafasi ya Imani Kajura. Francos Regis ameshindwa kutimiza yale ambayo Simba Sports Club walikuwa wanatamani kuona akiyatimiza, lakini wao wanasema ni sababu zilizo nje ya uwezo wao, ndio maana wameamua kuvunja mkataba wake. Na ni safari nyingine tena kwa wekundu Msimbazi Simba Sports Club, na Bi Zubeda atafikisha yale ambayo Simba Sports Club wanatamani kuona yakifanywa na watendaji wakuu. Tutaona.